Yes, hujambo, hujambo, mambo vipi? Bila shaka mwanaendelea vizuri. Tuko hapa kwa Faustin, tumemtembelea kwa ofisi, yuko na ametulia zake hapa. Tumekuja kupiga stori mbili tatu kuhusiana na kile ambacho za wasanii, stori za wasanii kuhusiana na Harmonize na Diamond. Kuna tetesi zinaendelea kuhusiana na hao watu, so tunataka kupiga stori mbili tatu. Bwana Faustin atuambie kulikoni, vile kunaendelea, ndio tuweze kuwapatia habari nzuri kamili. Bwana Faustin, habari yako?
Ni nzuri sana.
Naendeleaje?
Tunaendelea salama. Yeah.
Weekend?
Weekend imeenda vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sawa. Sasa kuna jamaa huwa anajiita El Mando, ni mtu ambaye anafanyanga analysis ya kuchambua kazi za wachezaji za wasanii venye wanaimba, yani anafanya analysis, si ndio? El Mando namfahamu?
Namfahamu, ndio.
Sasa huyo jamaa ni msee ambaye huwa mara mingi akiona umefanya kitu kizuri ana appreciate, akiona umefanya kitu kibaya anakuponda. Lakini mara mingi amekuwa akiongelea sana wasanii, lakini tetesi zinazoongelea ni kwamba jamaa El Mando amepondwa na mashabiki wa Harmonize kwamba anachofanya sio sahihi, anasema ati amepotea. Kwako wewe unaona Harmonize akiwa amepotea ama anafanya maandalizi tu ya kazi zake za hivi karibuni?
Harmonize yuko sahihi na yuko salama kabisa. Jinsi tunavyomuona ni mtu anayekuja vizuri. Ndio tumeona vionjo vingi vya nyimbo ambazo anaziweka wazi, kwa kuwa tunaweza tukawa tunaitegemea katika ile album ambayo alituandalia akisema kwamba kuna album inakuja na itakuja vizuri. Yeah.
Kwa hivyo El Mando anasema kipindi Harmonize anaanza kushikana mkono na Burna Boy hadi sasa hivi anasema ati Harmonize amepotea, ni kama zile nyota Harmonize alikuwa nazo, bwana Burna Boy ni kama alichukua nyota yake, ndio maana unaona Burna Boy anafika mbali sana. Inaweza kuwa ni kweli?
Hicho hatuwezi tukakiaminia kwa sababu hiyo ni kawaida wa kolabo kwa wasanii mbalimbali, haswa wale ambao wako juu, kwa kuwashika mkono wale wasanii ambao bado wako chini ni kawaida, na tunategemea kuwa ni kazi nzuri wanayoifanya kwa kushikana mkono ili uweze kusonga mbele. Ila sasa kwa hili la kusema kwamba watu wanazusha sana, na hilo jambo limekuwa juu sana, wanazusha kuwa msanii anaposalimiana na msanii mwenzie kwamba huyu amepotea amepotea, kwamba msanii huyu akikutana msanii mwingine eti huyu amepotea amepotea, lakini sasa hili hatuliamini. Kikawaida kimuziki tunaelewa kuwa kila msanii ana nafasi yake na wakati wake. Mara nyingi lazima mwaka huu msanii huyu awe juu, mwaka ujao msanii mwingine ndo atakayekuwa juu. No, ndo hivyo kazi tunazozitegemea katika wasanii wote hapa duniani. Lazima mwaka huu msanii huyu achukue na haswa pale miezi inavyoendelea, mara nyingi huwa tunategemea kwa wasanii wanaenda kizidiana kulingana na ngoma wanazozitoa. Ila kwa sasa watu wasichukulie kwamba Harmonize yuko kimya kwamba amepotea. Hajapotea, huenda labda ni kazi nzuri anayoiandaa na ashatuahidi kwamba atatutolea album, na ndio hiyo tunayoitegemea, na inaweza ikaja ikiwa album nzuri sana. Yeah.
Na El Mando anasema pia kuwa ati Diamond ni father of Bongo Flava. Unaamini hicho?
Sio father bali kwamba ni msanii ambaye mkubwa Bongo Flava ambaye ameibeba music Tanzania nzima.
Sio father of Bongo Flava.
No, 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 no.
Na Alikiba tutamuhitaji sasa kama Diamond ni father of Bongo Flava.
Msanii Diamond Platnumz ni mkubwa Tanzania ambaye ameibeba Bongo Flava yote, ila King Kiba ni msanii ambaye tunaweza tukasema ni king kama alivyojiita king, ambaye alitangulia mziki kule Tanzania na akaanza kujulikana, ila sasa na Diamond Platnumz amekuja akiwa amemzidi na akaja kwa kiwango cha juu na kutrend na kuja na mafanikio kuu, ndio maana mpaka sasa tunamuita Diamond Platnumz, lakini watu wasichukulie kwamba yeye ni father. No.
Yeye ni msanii kama wengine, sio father.
Yeye ni msanii kama wengine na msanii mkubwa zaidi kule Tanzania.
Sasa El Mando anajifanya yeye ndio mchambuzi Tanzania ambaye anayejua kufanya uchambuzi kushinda watu wengine. Unajua mtu anaitwa Meneja Ding'ano.
Meneja Ding'ano namjua huyo.
Meneja Ding'ano ye ni wa Harmonize Konde Boy, na anasema El Mando anafanya uchambuzi vibaya na awache kujisifu. Kuna watu wanajua uchambuzi kushinda wengine. Ukiangalia El Mando na Meneja Ding'ano, unaona mtu ambaye sahihi anafanya uchambuzi vizuri anaweza kuwa nani?
Meneja Ding'ano yuko sahihi na ni mtu ambaye anaongeaga mara chache sana, ila anachokiongelea na kiongelea kwa usahihi na kutokana na ukweli wa kitu hicho. Meneja Ding'ano hajaja kwenye mtandao hata siku moja kuja kuongea uongo. Meneja Ding'ano ni mtu ambaye anakujaga kwenye mtandao
Anaongea ukweli.
kisha ukweli wa mambo aliyofanyika, na huwa anachambua kwa kueleza mashabiki ili wasije wakafahamu tofauti na vile ambavyo kitu hicho kimetokea. Ndio.
Lakini ukweli wa Ding'ano, meneja wa Harmonize, ni kwamba watu wana react wakati anaongea ukweli, wengi wao wanasema ati anaongea uongo. Kwako wewe unazungumzia?
Hawezi kaongea uongo, huyo ni manager, na manager mara nyingi huwa anakuja kushika mkono na lazima awe katika njia sahihi, kwa sababu yeye ndo mshauri wa msanii, ndo mshauri wa record label ambaye anaiongoza kuipeleka njia sahihi na kuipeleka pazuri. Ndio. Kwa kile ambacho kimetokea lazima yeye aje asimame kama ushahidi kuja kuelezea mashabiki kwamba ilikuwaje na ikaendaje ikaelekea wapi. Ila sasa wasije wakamchukulia kuwa yeye ni mtu ambaye anaweza kaja kusimama kiongea uongo, haijawahi wezekana. Na kikubwa huwa tunafahamu kuwa kiki za wasanii ni kiki ambazo zinakuwaga ndefu sana. Inapotokea kuna kitu fulani hivi kimetokea, ndo maana yeye anakuja kimbelembele kuja kuelezea mashabiki kwamba kimetokea hivi na hivi na hivi, ila mtandao usije ukazusha kwa kuongea uongo tofauti na yale mambo mkachukulia vibaya. Ya, tunamfahamu
Kwa hivyo nani huyu El Mando anachofanya kumdiss Harmonize ati amepotea, album ndio hiyo imefeli, sijui nini. Wewe unamshauri nini kuhusiana na ile maneno El Mando anaongea kuhusiana na Harmonize?
Mwambie aache kiki, uende labda anatafuta kiki El Mando, na El Mando ni msanii mdogo sana kwa Harmonize. Anaweza kawa huenda labda ni kiki tuseme hivyo, kwa sababu mara nyingi watu binadamu kawaida tu kukatisha tamaa wenzie, wanapenda kukatisha tamaa sana watu wenzie. Wanapoona mtu anajituma, haswa pale ambapo umeahidi watu kufanya kitu kizuri, lazima wakupuuze wakisema kwamba huyu hatoweza, huyu ataweza wapi, huyu ataenda wapi, ache kudanganya watu sijui nini. Ila sasa kinapotoka ndo wanachambua wanasema kumbe msanii, na unashangaa yule ambaye alikuwa anaongea hivyo ndo anakuja kishabikia baadaye akisema nyimbo kali, Harmonize mkali nini na nini. Na ndio maana sasa nimeelezea nikisema kwamba wasanii wanakuja kwa wakati, wanaendana na muda, fashion. Akitoa nyimbo kali huyo ndo msanii bora na anayeonekana mwezi huo mwaka huo, kulingana na vile ambavyo amefuatanisha nyimbo zake kuwa bora kwa mwaka huo. Akitoa nyimbo nzuri kwa mwezi mmoja na anyamaze, wanasema kwamba ametoa nyimbo amekuja vizuri tayari amepotea. Ila anapoendelea kufanya mazuri watu ndo wanaona kwamba msanii anakuwa, japokuwa hata kuwepo na mafanikio, lakini waone ngoma nzuri bado wanaamini kuwa mtu yupo sahihi. Wanaweza wakamchambua katika wengine wakisema kwamba yeye ndo msanii bora Tanzania mzima.
Kwa nini El Mando anamponda Harmonize lakini wasanii wa WCB hawapondi? Kisa nini?
Wasanii wa WCB hawawezi guza kwa sababu wanajua Harmonize hata alivyotoka pale alikuwa jeshi kama jeshi. Kumbuka alitoka pale kama jeshi na alikuwa anaelimisha watu kwamba yeye amepambana sana kufika pale alipo na bado akaendelea vizuri. Na ukumbuke kuwa wasanii wengi kutoka WCB kila wanapotoka wanapotea, na watu wengi wanaamini kwamba mtu akitoka tu amepotea. Sasa pale WCB wanaamini Harmonize ni mtu ambaye alitoka akiwa na kipaji na anajua kazi. Hawezi akamponda hata siku moja. Iwapo huenda labda ni kiki kwa yale maneno yanayotokeaga mara nyingi kulingana na bifu zao toka natoka kule WCB, ndio huwa zinawatenganisha na kunatokeaga mizozo ya maneno sana, lakini kwa kumwamini wanamwamini ya. Ila sasa huyu mwingine huyu tusimwangalie sana, huenda labda anasema ni kiki anayoitafuta.
Diamond ama tukisema WCB inaweza kuwa ndo inalipa El Mando kumdiss vibaya Harmonize ndio asipate nguvu ya kufocus na muziki, ama tuichukulieje hiyo?
Harmonize hawezi mkatisha tamaa. Na iwapo pia itakuwa ni WCB inaweza kumlipa El Mando, sidhani, kwa sababu mara nyingi ile kolebo huwa hailipi mtu kwenda kumtukana msanii. Bali kwamba ni msanii kumlipa mtu kwenda kuchafua msanii mwenzie ili aonekane yeye hafai, anayefaa ni yule mwingine, unaelewa? Kwa hiyo tusitegemee kwamba Inaweza likatokea kwamba WCB ndio ikalipa El Mando kuja kuponda msanii Harmonize au kumuonesha kwamba kapotea ili sisi mashabiki tusiweze kushabikia, haiwezekani. Harmonize yuko sahihi, yuko sawa kabisa na tunategemea kazi nzuri sana katika album anayoiandaa. Tumeona vionjo vingi tofauti tofauti anavyoviweka kwenye mtandao hapa na tunaambia mashabiki hapa, watazamaji, mjiandae kuona album nzuri toka kwa Harmonize toka Konde Gang Music.
Nice. Na unahisi Meneja Ding'ano na El Mando wakikutana wakifanya uchambuzi, nani anaweza pata viewers kushinda mwingine?
Meneja Ding'ano anaweza kawa juu kuliko El Mando kwa sababu El Mando sio msanii, ni mtu ambaye tunaweza tukasema bado yupo katika ile njia yake tu ya kujitafuta, na ndio maana nimesema kwamba hawezi kajilinganisha na Harmonize, asitafute kiki. Kwa hiyo El Mando na Meja Ding'ano hawezi wakawa sahihi hatuwezi tukawalinganisha wawe katika njia sahihi ya kuwalinganisha katika views au nguvu katika kujulikana. Meneja Ding'ano ni mtu mkubwa sana ambaye anamiliki record label, na kulingana na maelezo yake kwa jinsi anavyokuja mtandaoni kuja kutueleza kwamba record label inaendeleaje, msanii wao anaendeleaje, ni mtu ambaye anaonekana kwamba yuko sahihi na anakieleza, yani kwa maelezo yako namuona kabisa huyu ni mtu anayekuja vizuri na tunategemea kazi nzuri kwake. Tunategemea maelekezo mazuri kuweza kukuza msanii Harmonize. Tuendelee kumshabikia kama msanii wetu, ndio.
Sawa, inasemekana kwamba kwa hiyo album ya 31 ya Harmonize Burna Boy ameshirikishwa. Unahisi kweli ameshirikishwa ama ni maneno tu ya watu?
Album mara nyingi kabla haijatoka huwa haupendi kujulisha msanii aliyeshirikishwa katika nyimbo hizo, na mara nyingi pia katika album huwa mara nyingi msanii huwa anajitoa mwenyewe kama mwenyewe. Sio rahisi sana kupata msanii amemshirikisha msanii mwenzie katika albamu yake, no. Mara nyingi msanii huwa anasema kama msanii wake ili aseme kwamba niko na album na ni yangu, ndo ihit ijulikane ionekane. Na kwa sababu sasa hajajulisha kuwa Burna Boy anaweza kawa katika hiyo album, acha tutegemee tuone mazuri yatakayotokea na tujue album iliendaje, lakini hatujaona msanii mwenyewe kajitokeza akisema kwamba Burna Boy anaweza kawa katika hiyo album, ndio.
Alikiba pia ametajwa kwa album 31 ya Harmonize. Ikiwa Alikiba atahusika kwa hiyo album ya Harmonize, album tuione ikiwa sehemu gani?
Acha tuitegemee tuone vile itakavyokuwa, lakini naamini kuwa haiwezi kawa album iko imeshirikishwa katika wasanii tofauti tofauti, kwa sababu pia niliona clip moja ambayo ni ya King Kiba akiwa katika alikuwa katika muonano wa Harmonize hivi juzi juzi tu, lakini hatujawahi gundua kuwa ya walisemea kabisa na watu wakasema kwamba hii ni collab inayokuja, lakini haijawahi tokea.
Walisalimiana.
Ndio.
So tunahisi kwamba hiyo itakuja ama itakuwa tu ni kiki tu za mitandao?
Itakuwa ni kiki za mitandao, iwapo itaweza kuja nayo, haitakuja katika album hiyo, haitutegemei, kwa sababu nishaeleza kuwa album mara nyingi huwa haishirikishwi katika wasanii mbalimbali ambao ni tofauti tofauti. Album inakuwaga ya msanii binafsi.